Mwanangu.
Eh, Majalia.
Bwana, mimi nashukuru nilivyokuona.
Shikamoo kwanza.
Marahaba za huko.
Uko safi tu.
Unajua mimi simu yangu ina siku ya tatu imetumbukia kwenye maji. Yaani hapa sina mawasiliano, sina mawasiliano na mtu yoyote. Hivi nimekuona nikasema nafuu. Sasa ndugu yangu naweza nikapata simu, nataka sasa tu cha kutumia siku mbili hizi.
Sasa unauliza kabisa, unauliza simu kwa mimi matelefoni. Umepata? Unataka aina gani?
Ah, mimi nipate ili mradi tu nipate mawasiliano.
Cha shilingi ngapi unataka?
Mimi na 10,000.
Sasa 10,000 na mimi hapo hela maji napata vipi? Simu nanunua vipi?
Si buku tu na wewe.
Ah, ndio, lakini unipe buku.
Nakupa hela yangu ame. Simu nipate leo leo.
Basi nipe sasa hivi, naingia lodge hapo sasa hivi nakuletea simu.
Wewe haya.
Sio njaga sina kazi mbovu nikiingia.
Tusianze kutafutana.
Nafikiri mimi mwizi bwana. Mimi nauliza wapi na?
Leo bwana, sina mawasiliano mwenzio.
Sheka mimi swala tano nauliza wapi na wapi. Watu wakija kuuliza kuna mtu kapita ambaye hujamuona sawa? Ngoja kutoa simu hapo sasa hivi.
Ah, nakutegemea.
Ah. Da, oh, sema baridi bwana sister au sio? Mimi nakupa mwanangu teni hapa. Sema simu uhakika.
Eh, haina shida hiyo.
Kizima.
Simu hiyo nzima.
Kwa hapa ndo 10,000 kabisa, upunguze hata kidogo hata ile 800 kidogo na mimi nipate hata buku mbili ya maji.
Ah, wewe.
Hapa ni kama kudalalia tu. Au sema baridi wewe chekecha tu, mimi napeleka bi mkubwa wangu.
Haya, poa.
Da. Mimi kwa midebole vipi rafiki yangu, shilingi 10,000 kweli mwanangu, gwala la amini ladu lile rafiki yangu nachukua kidogo kama hichi. Fuate ni mkabe nini ni mpole kwanza ile hela. Sema baridi mimi nitajua nitaenda kuishi nayo vipi simu bi mkubwa simpelekei. Eh? Oa hela kwenda. Si unaona hii hapo mfaza. Simuona hii.
Itenye mpaka limevimba vimba hii.
Beti imevimba vipi limevimba vipi?
Ngoja kwanza lina chaji.
Oa we, hapo na kimemori angalia sio kitupa hicho.
Ah, hii. Sasa kiacho umuhimu.
Baridi mimi nakuzawadia tu hicho mdogo wangu, si unajua?
Na ndivyo ndo nasukuma mingapi?
Mdogo wangu bwana, au sio maisha kweli? Baridi mimi hapa umeona hii? Nimetoka kununua bei kali, sema bei ya hasara kutokana na mazingira na matatizo, au sio? Unajua zile. Sema kisera kiuni mimi nitumie kwa hata buku mbili mimi nakuachia hicho hapo.
Mbili wapi uone kitu kimepasuka hiki hapa hiki.
Sema pasuko unatumia mfuniko babu, mfuniko wa wasiliani, mawasiliano hapo kwenye simu.
Basi chukula buku basi.
Ah, buku uongo, buku maisha we, buku uongo sikia. Sikiliza au sio? Kwa sababu nataka simu. Ongeza kinani hapo, ongeza kijoka, mimi nakuachia hapo.
Toa jero mwanangu, sasa maisha yenyewe ya Arusha.
Hapo nyeme kufanya wewe kisera kione kwa sababu mdogo wangu sasa kutia mapepe, sasa kutia ngolo wanje. Unajua zile.
Ah, mwanangu baridi, sema baridi.
Bali ongeza kijoka, buku jelo, baridi mimi naenda kuishi, najua naishi vipi na maisha yangu, unipatie buku jelo.
Sema kama mchawi kuna buku jero hilo hilo.
Au sio?
Sema baridi.
Afanyie buruda. Sema nini? Kisera kiuni au sio? Hapo nyewe pasopa, kibegi hichi hapa pia kama unataka, nipe mbuku nikuachie kibegi apeke hata bimdashi wako.
Maana kizingua hiki narudisha.
Ah.
Na buku jero langu natoa. Hii mzima kweli? Sema baridi hapa yenyewe inampelekea bi mkubwa, maana bi mkubwa kanambia ana simu ataishi nayo kisira.
Ndugu wangu Zinduna Mswahili wewe. Yaani toka uliponiambia unakuja toka asubuhi nimekaa hapa, utatokea hapa hola, utatokea pale hola. Vipi kuchelewa huko?
Yaani wewe acha dada yangu kilichonikuta. Kipindi nashuka kwenye gari ametokea mkaka mmoja akapola mkoba wangu akakimbia nao. Kwa hiyo baada ya kukimbia nao tukaanza kukimbizana. Kukimbizana kukimbizana nikamkosa, basi itabidi nije dadangu hivyo hivyo na mtu wenyewe mimi sina simu.
Wewe huyo mtu yukoje?
Huyo mkaka ni mweusi, mrefu, mwembamba dadangu.
Na huo mkoba ni wa rangi gani?
Huo mkoba ni mwekundu.
Wewe bi mkubwa. Nani mamdogo huyo?
Mwanangu.
Shikamoo.
Eh, shikamoo na wewe. Ah, marahaba mwanangu.
Mbona kinyonge vipi?
Mamako mdogo huyo kavurugwa, akaibua mkoba wake hapo stendi.
Kaibiwa mkoba wake?
Eh, hapo stendi.
He? Da. Pole sana mamdogo. Bwana bi mkubwa, mimi nilikuwa zangu juu juu huko kwenye mazingira yangu huko. Nilikuwa nakufosea mchongo wa kisimu. Wewe ulisema huna kisimu cha kutumia.
Eh, nakushukuru. Ila nani, kuna mkaka kapita hapa, nimempa hela 10,000 akanichukulia simu.
Mkaka gani huyo?
Nani kaka fulani ule muuni muuni anakaa hapo kwa Mama Asha. Mtoto wa kiuni uni hivi sijui nani.
Kwa Mama Asha, kwa Mama Asha si Ami huyo?
Huyo huyo Ami huyo.
Ehe.
Hapa nimempa shilingi 10,000 tena akaniambia mama nikikuletea 10,000 utanipa buku. Nikamwambia buku tu nitakutoa mwanangu. Ndio namsubiria hivi.
Ah, sasa mbona mimi ndio niloniuzia hii simu hapo?
Jamani. Mtoto huyu kumbe muuni hivi.
Buku jelo tu.
Basi ni hiyo hela niliyompa mimi kanunua, labda kaamua kukupa tena wewe.
Sasa hii simu mimi kaniuzia buku jelo. Yaani wewe umempa 10,000.
Ndio.
Kapita nayo. Afu umesema mama mdogo kaibiwa kibegi?
Ndio.
Hicho kibegi rangi gani?
Ah, tena kweli. Huo mkoba mwekundu kaja nao hapa kati nampa 10,000 alikuwa na mkoba huo huo mwekundu.
Sema nini bi mkubwa? Wewe shika hii hapa simu. Mimi ngoja nikamalizane nayo huko huko Kisera au vipi?
Nenda huko lakini msije mkaumizana. Wewe chukua tu vinavyokuhusu rudi mwanangu.
Wewe mkubwa. Wewe mkubwa.
Vipi?
Haya, huyu mwanao yupo wapi?
Nani?
Huyu mwanao Ami yupo wapi?
Mbona mkali hivi?
Mwanao Ami kaleta tofauti. Mwanao kaja kule mtaani kamzingua mimi mama yangu mzazi, kamzingua pia mama yangu mdogo. Mama yangu mdogo kamuibia kibegi, mama yangu mzazi kamuibia kamtapeli hela. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa namtaka mwanao Ami.
Ah, mwanangu yuko pale kwenye banda lake la mazoezi.
Banda la mazoezi wapi? Niletee mwanao ujue huyo. Mimi tunazinguana kweli na mwanao. Mazoezi
Anafanya mazoezi yake ya ngumi, kwani hujui kama mpiganaji ngumi?
Kumbe mwanao anafanya mazoezi ya ngumi yule?
Anafanya mazoezi ndio ya ngumi, wewe hujui?
Hey. Mimi nilikuwa sijui kabisa kama anafanya mazoezi ya ngumi.
Yupo kule nenda.
Sasa atakuwa hajanisikia kweli hapa mimi mfuko na bila.
Sema kuja kidume wewe unataka kupigana, nenda nenda, anafanya mazoezi mkapigana.
Eh. Ola Blowani. Blowani.
Aujourd'hui.
Ah, Blowani. Ah, naona unapasha pasha kidogo hapa. Mimi mwenyewe zamani nilikuwa napashaga pashaga na mimi. Yaani nilikuwa zinanitoka pa pa. Mimi mwenyewe ukija na kwepa.
Wewe askari kidole ni nyomboy. Ongea kichokuleta afu chikeji.
Mia hamna hata kichonileta. Ni kibegi tu cha mamdogo chekundu. Na hela tu ya bi mkubwa basi hamna chingine kichonileta.
Wewe umefuata kibegi wewe.
Ah ah. Yaani nilikuwa nataka nikuulize kwamba wewe huko hamna sehemu wanapouza kibegi chekundu? Yaani unielekeze nikanunue kibegi chekundu nimeagiza na mama mdogo.
Ah. Wapoza kibegi uongo?
Chekundu.
Wataka kibegi chekundu?
Eh, nimeagiza na mama mdogo.
Vipi dusko lipo?
Eh, hela kanipa mama mdogo hii hapa nikanunue kibegi chekundu.
Usi. Lete. Sasa kibegi buku inatosha kibegi?
Ah, nyingine niliweka mfuko huku. Amenipa ya. Niliweka mfuko huku. Ananiambia nirudi.
Lete basi hizo.
Ananiambia nirudi sasa hivi.
Na lete. Sasa sikia. Jichenge pita hivi.
Ah,
toka ondoka pita hivi.
Ah, sasa naondokaje blaza bila hela yangu? Naomba hela yangu basi niondoke.
Kwa unataka hela uongo?
Ah ah.
Unataka hela zako uongo?
Ah ah.
Unataka hela?
Yaani sio hivyo. Nilikuwa nakwambia naondokaje bila kwa rafiki yangu mimi nataka uwe rafiki yangu.
Eh. Wewe sikia mtoto. Kama askari kidole umetumwa ndio nitakutililisha au sio? Wataka rafiki na mimi uongo?
Eh.
Unaweza kuwa rafiki yako mnapoangalia ni kwamba fast fast yani wewe unaweza kuwa na rafiki na mimi. Unajua kula nduki. Shie kula nduki kwanza.
Kimbia mimi naweza.
Sio nduki kukimbia, nduki dawa ngada, shie kula.
Eh, naweza.
Au sio? Mimi sina rafiki kishanta. Sio jua. Mimi sina rafiki nani?
Shanta.
Ya, sina rafiki kishanta. Sasa rafiki? Ah, rafiki umepata.
Sasa nacho hicho. Kula kazi, kula kazi. Oa wewe. Kimya kimya. Kula kazi taratibu.
Naweza.
Kula kazi taratibu.
Naweza.
Yeah, one test microphone. Kula kazi, kula kazi askari. Yeah. 1 2 1 2.
Oh. Blaza nishikilie. Nishikilie naanguka.
Ah ah. Tuza mapepe, tuza wenge, tuza wenge, tuza wenge, tuza wenge.
Naanguka nishikilie. Ndio. Ndio. Ndio.
Tuza huyo. Ai.
Blaza nishikilie.
Ai.
Ah. Uwanja wa Taifa tumefikaje huko? Eh bwana, uwanja umejaza.
Sawa, bado hujasema mpaka useme.
Ha! Mama yangu. Haya. Inakwenda timu yangu. Timu yangu inakwenda. Timu yangu inakwenda. Hiyo. Hey, timu yangu inakwenda. Wewe, wewe, piga. Ah!
Oh, wewe Mwantumu. Oh, mboy. Hizo ndio dawa, unakula dawa maskani kwa masela. Mwantumu. Kuja maskani kwa masela kula dawa. Shantani. Oya wewe boy. Mtoto. Oya wewe sela. Wewe vipi mboy rafiki yangu unalala mpaka sasa utakuletea mimi shazi sasa mpaka sasa unalala usiku mwanangu night kali hapa midudu kibao.
Kwani saa ngapi?
Saa 7 sasa usiku mwanangu, fanya mpango utatue nenda kwenu wewe.
Saa 7 usiku?
Saa 7 usiku hii.
Sasa kama saa 7 usiku mbona watu hawajalala?
Oya huu usiku night kali mwanangu, fanya mpango uende kwenu hajala nani mwanangu usiku kila mtu kalala saa hizi hapa nimetoka kukojoa tu ndo nakuona ile kwa mbali kifulana chako hichi.
Hii kweli usiku hii? Sasa kama usiku inabidi watu walale, mbona dunia nzima ipo macho?
Ya,
Inabidi walale usiku hii, hawa watu walale.
ishi bado haijakaa sawa. Baridi fanya mpango utatua, ondoka kwenu.
Ah, mimi naenda kuwalaza hawa, inabidi walale, sasa usiku wa usiku sasa.
Kubali. Kweli bangi unaziweza umboi.
Haya, odi. Odi wenyewe humu ndani. Humu ndani jamani anaishi nani odi? Jamani mnaishi humu ndani odi?
Wewe nani?
Mimi Pida nimekuja kuambia muamke humu ndani mulale, usiku ushakuwa mkubwa jamani.
Mulale?
Mlale usiku ushakuwa mkubwa.
Tushalala.
Haya, ngoja niende nikwambie na wengine basi walale jamani, usiku ushakuwa mkubwa eh.
Hizo tuombe.
Odi. Odi wenyewe jamani.
Oya, hey. Vipi saizi?
Fresh.
Mbona tunapiga kelele usiku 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 umeenda saizi? Shida nini?
Ah, kwani vipi kwa mlilala au?
Tumelala ndio saizi saa 7 tusilale vipi?
Ah, nyewe mmejiongeza. Manake nimeona muda umeenda, kwa nimekuja kuamsha ili mlale, muda ushaenda au jamani. Sasa humu ndani kuna watu wengine
Ndio hapo.
wamelala eh?
Saizi usiku lazima walale ndio.
Sasa kama wamelala waamshe wote, waambie huu muda ushaenda sasa hivi kwa usiku walale.
Lakini wewe una matatizo gani kwani?
Nimekuja na bado na Tanzania mzima huu jamani, muda wa kulala. Laleni, mimi naondoka.
Angalia wanangu. Angalia midude hiyo.
Mimi nakwambiaje? Huyu anaweza, huyu anaweza, anamaliza.
Mjomba, wewe kakidau, mimi sinaambia kakidau.
Mimi nakataa huyu kichwa kibovu.
Ya ngapi askari wangu?
Ya 26.
Ya 26 bado 4 30 puli.
Fikisha.
Si ulikuwa na hesabu ya 26 hii.
Bonge 26 hii. Mimi nakwambiaje mjomba, umeona hizi? Mimi mwenzako mimi napiga hata 80 afu hata sipagawe alafu hivi tu.
Unasikia? Wewe maneno mengi, yani wewe maneno mengi afu kichwa kibovu. Sasa wewe endelea kuvuta midude hiyo, utakuokota hapo.
Bado 4 blaza amalize.
Toa mwisho malizie.
Umeona kazi?
Hapo usi fresh. Au bado kuna ubeshi tena ndio hii tena ndio ishamaliza hivyo bado unabeshi.
Yaani hapo ukifika nyumbani sijui.
Hii.
Rafiki.
Sasa mimi ndo naondoka nyumbani saa hizi hivi. Si ndo kama hivi nimenyanyuka, si ndo hivi? Mimi ndo naondoka tena hapo. Silewi wala sipagawi. Si unajua?
Baridi, miacha nitatue. Ah, sevi. Sevi. Ah, nimelewa wapi? Mbona hivi? Mbona hivi? Na kucheza na mguu mmoja nasimamia. Nimelewa wapi?
Oya, umesikia? Oya, hey. Angalia kamba hiyo.
Inama. Angalia usijinyonge sasa.
Inama hapo.
Mimi siwezi kujinyonga hapa, si unainama tu hivi. Ah, si baridi hapo, nimelewa nini hapo? Nimelewa nini? Kamba hiyo hapo.
Vipi wewe?
Mimi nimelewa nini? Wewe fanya kitu mwanangu.
Baba anaenda kuinama.
Tayari.
Yule kichwa kibovu hamna kitu, wewe unanibishia.
Ah, mimi si nataka nunue bange zangu tu. Ujue anaishia bado anainama ujue yule.
Aujourd'hui. Jesus. Aujourd'hui.
Vipi hapo mdogo wetu?
Safi.
Shega usio?
Ndio.
Oh, sema nini? Mazingira manjie bado mwanangu hapa nioje sielewi midonda ya tumbo.
Bado. Sasa kama vipi mume nam?
Eh?
Mume nam.
Sasa nimeona wewe ni kamba kwa nikiangua huko juu.
Hapo hamna kamba.
Hamna kamba vipi bwana, kamba hiyo hapo uone atakaye ninase hapo kiinuka isha kunasa tena.
Hamna kamba hapo kaka.
Eh? Oya, hamna kamba kweli ujue. Kwa kumbe mimi, oya, kumbe mimi kwenda kote rafiki yangu nilikopo natembea na inama inaonekana nimetembea kipande kirefu eh. Aya. Haki ya Mungu bange na acha. Haya.
Hapo baridi nishamaliza zangu kufua hapa. Hapa ngoja ninge zangu maskani, nikale zangu nduki. Nikale nduki. Oh, leo nataka nile nduki leo. Nataka nile nduki leo. Ah. Baridi. Hiyo juzi kaka ulizingua.
Oh, sina usemi.
Juzi ulizingua mimi na mwanangu nani huyu?
Mtika.
Tulicheka hapa mpaka basi.
Ah.
Umeona hapo kwenye ikamba.
Yeah.
Ulinama mpaka kwenu.
Hamna mwanangu, umesikia? Umesikia sera? Unajua maisha ya juzi yale kwanza ile mimi mwenyewe nimepiga mambo hapa, nimepiga vyuma kupiga vyuma. Sema mazingira yale pale.
Hayo.
Ya nimepiga vyuma kufika pale unaambiwa sisi mapepe gani rafiki yangu, unaambia inama hapo siku na kamba, si unajua? Hii wewe kuinama mboi mazima mpaka mtaani nafika pale mwanangu da sister yule, unajua? Ndio anaelekeza wewe vipi bro, mbona? Sasa mbona kaka umeinama hapo? Si unajua? Naambia angalia kamba juu hapo. Wewe kuangalia hivi mwanangu, kamba hakuna. Si unajua? Sema mimi mdogo wangu hasa mwenzako mimi kichwa. Yaani mimi kwamba mimi nakula bangi, lakini nikisema nitulie katika mazingira yangu natulia. Sema sasa wewe leo mibango unavyovuta mingi hiyo, wewe lazima itakuzingua kwa sababu unajua bango ziwezi, afu unaiga. Wewe kuuza tu, kazi ya kuuza, kuvuta. Ah! Unajua zile.
Sasa umesikia? Mimi leo nataka nile nduki. Yaani leo umeona leo? Tokea jana nalala usiku. Sijavuta. Nikasema nitalipiza kisasi kesho asubuhi.
Yeah.
Ndio leo sasa. Leo mwendo wa nduki.
Mdogo wangu. Sema juzi umeona kile? Yale mazingira mimi kile najua kile wewe umetoka umechukua cha Zimbabwe kile. Kile sio kwa nini pale useme kile umechukua sijui kwa Chela. Chela ana vitu kama vile oh ile kazi umboi kama SK. Wewe unaipiga unaisikiliza sikia kitu kinafanya pui pui pui. Sasa kufika mtaani pale mazingira baadaye amepiga mazingira ya dongo, si unajua? Sasa katika kukaa mwanangu hivi tuna ng'ombe pale. Wale ng'ombe mwanangu wote nilikopo naona wamepanga na mstari wacheza butterfly. Unajua? Kuna ng'ombe mmoja mwenye mipembe mirefu na anaongoza wenzake. Unajua zile?
Yeah.
Mmoja anaongoza.
Ah. Sio poa.
Bali nimalizia bwana, mimi ngoja kwanza niingie kati hapo, sina maisha marefu hapo. Au sio?
Sema bro, umesikia? Baridi bwana kukaka. Yaani mimi leo mwendo wa nduki.
Yeah.
Baridi. Yaani mimi leo mwanangu mwendo wa nduki. Mwendo wa nduki.
Yeah.
Wewe teacher, lakini juzi umeniangusha, sema baridi.
Au sio? Baridi fly fly hapo bwana.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. Non. Eh. Eh. Eh, le monde part en couille. Non.
Yaani na mimi ndo nachonizigi hapo tu. Tangu muda ule ulivyokuna nazi ile. Mpaka sasa hivi bado hujarudisha kikiti ndani. Hii tabia siipendi.
Nimesahau bahati mbaya.
Umesahau bahati mbaya kufanya nini? Na leo mboga hujapika wewe. Alipika huyu ulinidanganya hiyo.
Odi jamani.
Karibu.
Vipi hapo?
Fresh.
Kama kawaida.
Poa.
Hapo utawala. Da, sema nini sister zangu? Kama kawaida nimewaletea ukali leo. Kula chuma hiyo. Kula chuma iko afu utanambia. Ya, na bei zangu zile zile kama mnavyozijua. Bei za maji ya kandolo.
Bei ya kufanyaje?
Nauza hizo.
Wewe Pide, hizi nguo unauza?
Hizo nguo nauza. Bei chetu kwa nyinyi, bei chetu.
Mbona zimeloa?
Ah, uko kuloa si unajua tena mchongo wa kupunguza mtumba.
Oh, nguo shilingi ngapi?
Da, hizo nguo bwana mimi hizo nauza laki. Hiyo laki na hiyo laki. Sema kwa kuwa nyinyi familia zangu, baridi wewe hapo nigee buku hiyo na wewe pia nigee buku. Tumemaliza.
Jamani Pide. Hii nguo si nguo yako hii kila siku unavaaga wewe hii nguo hii.
Nguo za kwangu?
Wewe Pide usitaki kututazimu size. Kwanza tangu lini ukauza nguo ya mtumba? Eti bei yangu ndo ile ile kama vile ulishai kutuuzia nguo. Hizi nguo tena ukivaga zinakupendeza kabisa hizi nguo jamani hizi.
Nguo yani mimi sijakuelewa nguo hiyo yangu mimi au?
Eh. Kama mgonjwa au nguo si yako hii kila siku unavaa unakuja hapa tunapiga story unapita hapa jamani nguo. Hem kwanza nayo niione. Jamani Pide hizi nguo si za kwako hizi jamani Pide wewe.
Za kwangu em.
Pide wewe. Tena nguo ukivaa zinakupendeza. Sasa unaziuzia nini hizo nguo wewe?
Hey. Za kwangu kweli hizi nguo.
Kwa hiyo ulikuja kutusnitch?
Ah ah.
Au kuja kutuchiti?
Ah, hizi nguo unajua mimi hizi sio za kwangu, lakini mbona za kwangu?
I want problem.
Sasa ilikuwaje hapa? Hizi hapa mimi nguo zangu. Aya. Kwa bali nyumbani au? Da. Hii kweli akili za bange.